Watu wengi wanaoenda na simu zao chooni mara nyingi hubadilisha ziara fupi ambayo inapaswa kuwa ya haraka kwa kipindi kirefu cha kutumia simu zao. Kwa sasa wataalamu wa afya wanatoa onyo kwamba kutumia muda mwingi kwenye choo kunaweza kuwa na madhara makubwa kwa afya. Dr. Lai Su, mtaalamu wa upasuaji wa utumbo kwenye chuo kikuu cha Texas Southern Medical Center, alieleza kwamba kukaa kwa muda mrefu kwenye choo kunaweza kuongeza shinikizo kwenye mishipa na mshipa wa damu karibu na sehemu ya haja kubwa na kusababisha vidonda vya haja kubwa, yaani hemorrhoids. Unapokuja kwangu na malalamiko, moja ya maeneo muhimu tunahitaji kuchunguza kwa undani ni kutumia muda mwingi kwenye choo, Su alieleza. Dr. Farah Monzu, profesa msaidizi wa dawa na mkurugenzi wa kituo cha magonjwa ya matumbo inflammatory kwenye Stony Brook Medicine, alisema kwamba watu wanapaswa kutumia si zaidi ya dakika 5 hadi 10 kwenye choo. Kukaa kwa muda mrefu kunaweza kusababisha shinikizo kubwa kwenye eneo la pelvic na kusababisha matatizo kama vile kudhoofika kwa misuli ya haja kubwa na matatizo ya sakafu ya pelvic. Su alieleza kwamba kiti cha choo chenye umbo la mduara kilicho wazi kinashinikiza makalio na kushusha nafasi ya rectum. Kwa mvuto wa gravity, mzunguko wa damu mwilini unakwamishwa na kuongeza hatari ya kupata hemorrhoids. Inakuwa kama vile valvu ya upande mmoja ambapo damu inaingia lakini haiwezi kurudi nyuma, Su alisema. Watu wengi wakiwa wamevutika na simu zao wanaweza kutumia muda mrefu kwenye choo bila kutambua kuwa wanaharibu misuli yao na kuidhoofisha. Monzu alibaini kwamba hii inaweza kuongeza hatari ya kuporomoka kwa utumbo, yani rectal prolapse, ambapo sehemu ya utumbo mpana hushuka na kujitokeza nje sehemu ya haja kubwa. Shirika la saratani ya Marekani, yani American Cancer Society, hivi karibuni iliripoti ongezeko la viwango vya saratani ya utumbo kwa watu walio na umri chini ya miaka 55. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.